Pita kidogo.
Habari ya mchana. Karibuni tena ofisi zetu za Chadema kanda ya Nyasa. Leo tumepokea fomu ambayo mmoja wa wagombea kwa ngazi tunasema mtiania, mmoja wa mtiania katika nafasi ya makamu mwenyekiti Baraza la Wanawake Chadema Taifa ameweza kurejesha fomu yake, ambaye ni Mheshimiwa Elizabeth Mwakimomo. Amejaza fomu, ametafuta wadhamini, amekamilisha fomu na fomu imelipiwa, na hivyo ameungana na angalau watu watatu wengine ambao wamekwisha kurejesha fomu na kufanya malipo ya fomu hii. Kwa hivyo kwa kanda yetu sisi ya Nyasa mpaka sasa hivi tumetoa fomu kwa watiania 13, na katika hao watiania watano sasa wamerejesha fomu, wengine wakiwa wamechukulia kwenye ofisi zetu za makatibu wa mikoa hususan mkoa wa Iringa, na wengine wakiwa walichukulia kwenye ofisi ya kanda na wamerejesha kwenye ofisi ya kanda. Kwa hivyo tupo katika status hiyo ya kwamba bado tunaendelea kupokea. Hii ni fomu ya pili kwa siku ya leo kurejeshwa, ya kwanza ikiwa imerejeshwa na Mwambigija anayegombea Bazecha Taifa nafasi ya mwenyekiti, na sasa ni makamu mwenyekiti BAWACHA Taifa. Mtiania huyu Elizabeth Mwakimomo amerejesha pia fomu. Tunaendelea kutoa wito kwa wanachama wetu kuweza kuja katika ofisi zetu za mikoa na ofisi za kanda kuchukua fomu. Kila mmoja mwanachama ndio fursa yake sasa ya kuvuna matunda ya utumishi wake, ya wanachama wake kwa kugombea nafasi mbalimbali. Kwa hivyo tulishapita chaguzi za kuanzia nafasi za msingi mpaka tukafika kanda, na sasa tunaelekea nafasi ya mwisho ambayo ni nafasi za kitaifa. Na kama tulivyoeleza hapo awali, zipo fomu kwa ajili ya yote ambaye anataka kugombea nafasi ya mwenyekiti chama taifa, makamu mwenyekiti taifa. Na leo tumegawa fomu moja ya makamu mwenyekiti taifa kutoka Nyasa. Tumepata mgombea anayeomba nafasi ya makamu mwenyekiti taifa. Kwa hivyo mabaraza yetu yote kuanzia nafasi ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, naibu katibu, zote hizo na wajumbe mbalimbali wawakilishi, fomu zipo hapa na fomu zina bei tofauti tofauti. Kwa hivyo yeyote anayetaka fomu kwa ngazi hiyo ya kitaifa, ila iwe ni kwa baraza ama kwa chama, anaweza kupiga simu kuulizia kufahamu kwamba ni shilingi ngapi fomu. Lakini pia ambaye yuko mbali, hata fomu hiyo anaweza akaipata kwa njia ya WhatsApp tukamtumia, ila kurejesha ni lazima arejeshe katika ofisi zetu za kanda. Karibuni sana.
Elizabeth Mwakimomo, nimetia nia ya kugombea umakamu mwenyekiti BAWACHA Taifa, lakini leo nimekuja kurejesha fomu ambayo nilikuwa nimeichukua tarehe 28. Nimesindikizwa na wanawake hawa wa mikoa miwili, lakini ni kwa uchache tu kwa sababu taarifa ni ya ghafla, Lakini wamekuja kuniunga mkono mkoa wa Rukwa, mkoa wa Songwe na mkoa wangu wa Mbeya. Kwa maana hapa tuna mikoa mitatu ambayo imekuja kuniunga mkono na kunisindikiza wakati mtiania wao wa makamu mwenyekiti na kuja kurejesha fomu. Lakini pia nina viongozi wa wilaya wa BAWACHA wako hapa, wilaya tatu, wilaya ya Mbeya mjini, wilaya ya Sumbawanga na wilaya ya Rungwe. Pia nina wenye viti wa majimbo wako hapa kwa ajili ya kuniunga mwenyekiti wao mkono na kunitia moyo katika safari yangu ya kwenda kuwania umakamu mwenyekiti BAWACHA Taifa. Kwa ninawapongeza sana, ninawashukuru sana kwa sababu ninaweza, nimejipima kwamba uwezo ninao wa kuongoza baraza la wanawake. Na kwanza sijakurupuka kwa sababu nimekuwa mwenyekiti wa baraza la wanawake jimbo la Mbeya mjini mihula miwili. Nimekuwa mwenyekiti wa baraza la wanawake mkoa wa Mbeya huu muhula wa pili. Lakini pia nimeona nigombee nafasi hii kwa sababu nataka nikasaidie pale taifa kwa ajili ya kujenga haki, usawa na kuunganisha wanawake, tukishauriana na mwenyekiti wangu ambaye ataenda kuchaguliwa. Lakini pia mkoa wangu wa Mbeya katika michakato yote ya chama pamoja na baraza, mkoa wangu wa Mbeya umekuwa nambari moja kuongoza, kuwa na wanawake wengi, kupeleka hata kwenye makongamano, lakini hata kwenye shughuli za chama mkoa wangu wa Mbeya unaongoza. Swala la baraza ambalo mimi nimelisimamia pamoja na wajumbe wangu, kwa ninaweza kabisa kwenda kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti BAWACHA Taifa, kwa kuwa napenda niende nikaunganishe nguvu ambayo nilikuwa naitumia Mbeya, basi nipeleke taifa kwa ajili ya kujenga BAWACHA Tanzania nzima.